Kuja Yanga ndo alikuwa anaishi maisha yale. Hii story iko vipi?
Kwa upande wangu nilivyoelewa mimi sio kama alikuwa anakula ugali na sukari alipokuwepo Yanga, hapana. Kwa upande wangu mimi nilivyoelewa, labda alipokuwepo nyumbani kwao ndo alikuwa anakula ugali na sukari. Umenielewa? Wakati anajitafuta, au sio? Lakini sio kama alipokuja Yanga ndo akawa anakula ugali na sukari. Hapana, Yanga hawezi, Yanga ni timu kubwa, hawezi kula ugali na sukari bro. Kwa hiyo labda alipotokea alikuwa anakula ugali na sukari. Kwa hiyo sasa hivi kajipata, ona mama yake anataka mtoto wake awe na mafanikio makubwa. Ndio maana anampigania mtoto wake ili aweze kupata anachokitaka, ili aweze kuwa na good life, kwa sababu watu wanacheza mpira kwa sababu ya maisha yao ya baadaye. Hakuna mtu anacheza mpira starehe, wala hakuna mtu anacheza mpira Yanga ichukue makombe nini apate sifa, hapana. Watu wanacheza mpira kwa ajili ya kazi, ili kesho na kesho kutwa akija kustaafu awe na maisha mazuri.
Namna alivyokataa kuondoka rukushani kwako, na nini la kumwambia Feisal, na kama ukiwa legendary kwa Feisal umejifunza nini kwenye hili sakata lake?
Kama mimi nikiwa kama mtu niliocheza naye au kama brother wake, mi kwa upande wangu naona alichokifanya, kwa sababu mpira ni maslahi, aangalie maslahi. Maslahi kama timu yake itampa maslahi mazuri, basi anaweza kufanya kazi, anaweza kufanya nao kazi, na kama kuna sehemu nyingine anaona kuna maslahi mazuri anaweza kwenda. Na nimejifunza kuwa katika mpira unatakiwa usiogope, usiangalie timu gani upo au sehemu gani unacheza au upo popote. Katika mpira unatakiwa uwe na roho ya kijasiri. Ukiamua mimi sichezi mpaka nipate kitu changu, basi amua. Ukiamua mimi nacheza hata kama sijapata chochote nacheza. Kwa hiyo inatakiwa uwe na moyo kwanza, kujiamini we mwenyewe ili kutimiza malengo yako.
Kile alichokifanya Feisal yuko sawa, kwa sababu watu wengi wanaamini Young Africans iko kwenye hatua ya robo finali na jana ilipangiwa dhidi ya Rivers. Watu walihisi Feisal hili ndio lilikuwa tobo lake kwa namna alivyokuwa ana perform kwenye kikosi cha Yanga. Kama wanahisi amezizima ndoto zake. Wewe kwako unaionaje?
Kwangu mimi sio kweli, kwa sababu Feisal hajaanza kuperform leo Young Africa. Feisal kaanza kuperform muda mrefu Young Africa. Tangu sisi tupo ana perform na mpaka leo anazidi kuperform. Kwa hiyo kwenye maisha unaambiwa bahati haiji mara mbili. Sasa hivi yupo kwenye kiwango bora, umeelewa? Na huwezi jua uko mbeleni atakuwaje. Kwa hiyo unatakiwa kwenye mpira ukiwa na kiwango bora pale pale kitumie. Kwa hiyo yeye kajiona sasa hivi nimeshakuwa bora, timu yenu bila mimi hamwezi kucheza. Kwa hiyo ndo akaamua kufanya hivyo. Lakini huwezi jua ya kesho. Unaweza kesho ukawa upo kwenye performance nzuri. Je, wao watakubali? Watakukubali? Hawatakukubali. Kwa hiyo yeye sasa hivi kajiona yupo kwenye performance nzuri, ndio maana anataka maslahi mazuri ili aweze kusaidia familia yake. Mimi siamini kwa kama angekuwepo sasa hivi timu ipo kwenye robo finali ndo angechukuliwa Mazembe au angechukuliwa Mamelodi. Siamini kwa sababu kasha perform sana, mbona hajachukuliwa kipindi hicho?
Feisal ni mdogo, wewe umemtangulia umri na hata kuja kucheza mpira hapa kwetu. Mashabiki wa Yanga unawafahamu, wamekuwa so wa Yanga wa mpira vigeugeu, mara leo atakushangilia, kesho atakuzomea. Feisal amewagawa mashabiki kwenye pande mbili. Kuna wengine wanaamini nafasi yake ni ipo na kuna wengine wameshamtapika kwamba bwana mwache aende. Hii unadhani inaenda kumharibia kwa sababu ni bado mdogo na bado watu wanatamani kumuona akiendelea kufanya vizuri kwenye kari yake?
Kwa upande wa Fei ni mdogo kimiaka, lakini kwenye mpira sasa hivi ameshakuwa experience ya. Sasa hivi kashakuwa mchezaji mzoefu, kashajua mashabiki wa Tanzania nini wanataka. Kwa hiyo kwa upande wake hiyo anachukulia kawaida, kwa sababu hakuna binadamu anaopendwa na watu wote kwenye maisha. Hakuna, hata hao kina Messi, kina Cristiano Ronaldo, kuna watu wengine wapo upande wa Messi, wengine wapo upande wa Ronaldo. Kwa hiyo hata yeye hatoweza kupendwa na watu wote. Kwa hiyo hiyo achukulie kama changamoto tu ya kutaka kufika kule anapopataka. Yeah.
Yanga iko robo finali. Makapu, kiu cha wana Yanga tokea kizazi chenu walikuwa wanatamani hii hatua waifike. Sasa hivi Yanga inatajwa kwa ni klabu bora barani Afrika ama East Africa kwa kile wanachokifanya. Nini ambacho unakiona kwa Yanga, namna wanavyoenda, unaiona nafasi yao kubwa ya kuandika historia zaidi ya hii?
Kwa sasa hivi, kwanza sasa hivi timu yao ipo vizuri, wana wachezaji wazuri, wana management nzuri. Mimi naamini wana kitu cha kufanya kuliko hichi walichokifanya. Kwa sababu sasa hivi wapo robo finali, mimi naamini kwa timu waliopangiwa kwanza Rivers United wanaweza kwenda nusu finali.
Cha muhimu ni kujipanga tu vizuri na kufanya mazoezi, kumsikiliza mwalimu. Mimi naamini wanaweza kuandika historia kuliko hii walioiandika sasa hivi.
Mwanao Mudathir Yahya basi ameshinda goli bora la group stage kwenye Afrika. Una nini la kumwambia Mudathir?
Mimi nampa hongera kwa goli bora la kwenye mashindano yale. Aendelee kufanya vizuri kwa sababu ndo wakati wake na yeye wa kuonekana, wa kwenda sehemu nyingine, kwa sababu Tanzania kashacheza sana, watu wote wanamjua. Kwa hiyo aweze kuendelea kufanya kazi vizuri ili aweze kwenda sehemu nyingine akatafute maisha.
Mzungumzie mdogo wako Ibrahim Bacca ambaye sasa hivi amekuwa kiimbwa sana. Kuna watu wanasema ni mrisi wa viatu vya Cannavaro, vya Said Juma Makapu, vya Abdalla Shaibu Ninja vimepata mrisi wake. Una nini la kumwambia Ibrahim Bacca na unamuonaje kwa hii performance yake ambayo kocha Nasreddine Nabi amejitoa sadaka kumwaaminisha Watanzania na wamemwamini?
Mimi kwa upande wangu ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri, defender mzuri, ana nguvu, ana height, anacheza mipira ya vichwa, ipo vizuri. Mimi naamini ni muda wake wa kurithi hivyo viatu kama ulivyosema vya Cannavaro, vyangu mimi, vya Abdalla Shaibu, ni wakati wake, lakini mimi naona bado aongeze juhudi, azidi kufanya kazi, kwa sababu mimi naamini timu zile unaweza ukacheza na mechi mbili, mechi tatu ukafanya vizuri, lakini baada ya mechi nyingine tatu mbele haupo tena, huwezi kuonekana. Mimi naamini ana uwezo, aendelee kufanya kazi, apigane, aendelee kumaintain kiwango chake mpaka msimu uishi na msimu unaokuja, ili watu wa appreciate uwezo wake. Aendelee kufanya kazi, ni mchezaji mzuri yani.
Watanzania tuko hivi, tukisikia tunasajili Mzambia, Mkongo, hatujamuona, lakini moja kwa moja tunamuingiza kwenye kikosi. Tunamtoa mchezaji hata kama unacheza vizuri, lakini sisi tutakutoa tu ili mradi aingie. Unadhani inasababishwa na nini?
Sisi wa Tanzania bwana, viongozi wetu wanakuwa wanawaamini sana wachezaji wa nje kuliko sisi wazawa. Wanaamini mchezaji wakishamsaini nje au kumsaini kwa hela nyingi, ni lazima apate nafasi ya kucheza kuliko sisi. Lakini mimi siamini kwenye hilo. Uwezo, mchezo wa mpira, uwezo ni uwanjani. Haijalishi umesajiliwa shingapi au unalipwa kiasi gani. Mimi naamini viongozi wajifunze hilo kupitia wapo wachezaji wakubwa tu pale Yanga wamesajiliwa mapesa mengi, lakini bado hawajapata nafasi. Kwa hiyo wajifunze, sio kama kila mchezaji anasajiliwa nje ni mchezaji mzuri, hapana. Kuna wengine ni kama sisi tu, ila ni nafasi tu. Yeah.
Huwa inakumeni kwa namna moja ama nyingine?
Na
inawauma kwa sababu na sasa mbona huyu hata uwezo hana, lakini mwalimu anamwamini ama uongozi anasema huyu lazima bwana acheze.
Haya, sisi inatuuma wachezaji, inatuuma, lakini tunakuwa hatuna kitu cha kufanya kwa sababu viongozi wenye timu ndo wameamua mchezaji fulani acheze, lakini sisi kama wachezaji tunakuwa tunaumia na sisi. Haiwezekani mtu unamzidi uwezo kwa vile katoka nje, analazimishwa lazima acheze, na tunaumia kiukweli.
Unatamani siku moja kurejea tena kwenye vilabu vikubwa?
Natamani kwa sababu bado umri unaruhusu. Natamani one day niweze kurudi tena, na naamini haiwezi kuwa mwisho mpaka ifike mwisho. Yeah. Umeupata huo mchezo, huo msemo. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu, kama tunaendelea kucheza mpira basi kama Mwenyezi Mungu akakupangia kurudi utarudi. Kama sio riski yako kurudi, huwezi kuforce lazima irudi sehemu fulani. Hapana. Tuendelee kupambana, tuangalie Mungu atatupangia wapi basi.
Unapotazama hauna deni lolote ndani ya Yanga kwa mashabiki wake?
Mimi kwa upande wa Yanga sina deni. Nimepambana kadri ya uwezo wangu. Uwezo wangu ndio umeishia pale, ndio maana nimeondoka. Kwa upande wangu mimi sina deni, sijui kwa upande wao.
Watu wakitaka kusema Makapu amefanikiwa kwenye mpira wa klabu, yani kwenye mpira wake ama career yake ya soka, huwa ni vitu gani wanatakiwa kuvitizama?
Watu wanatakiwa yani kama umefanikiwa, watu wanataka kuona kama una nyumba, una gari, una biashara. Watu ndio wanajua kama wewe umefanikiwa. Yeah.
Wewe kwako ikoje?
Mimi kwangu mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Japo sio vingi, lakini tunavyo hivyo vitu vya kujisifia kidogo kwenye mpira. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hapa tulipofikia.
Na kumshawishi kijana ukasema bwana mimi bwana mpira ndio umesababisha nime
Yeah, vipo vya kumshawishi kijana bwana mimi nimecheza mpira nimepata hichi na hichi na hichi. Na bado naendelea kucheza. Nimepata hichi na hichi na hichi na hichi kwenye mpira. Lakini kwa sasa hivi siwezi kusema nina hichi na hichi na hichi kwa sababu bado naendelea kucheza, bado umri unaruhusu. Nitapomaliza, nitapostaafu ndo naweza kumwambia bwana mimi wakati wangu nacheza mpira nimepata hichi na hichi na hichi na hichi. Lakini kwa sasa hivi siwezi kuvitaja kwa sababu bado naendelea. Inawezekana nikaja nikapata vikubwa zaidi ya hivi nilivyokuwa navyo.
Una Unajisikiaje kuona baadhi ya wachezaji ambao umewashika mkono? Mi shahidi nilibahatika kumuona Mark Edward, Godfrey Paulo Boxer. Siku moja uliwaambia kwamba bwana Boxer, wewe vumilia, itakuja muda wako wa kucheza. Wamekuja wamefanikiwa, wengine wamecheza timu kubwa, national team na nje ya nchi. Kwako unajisikiaje?
Kwangu mimi najisikia faraja, najisikia faraja kuona mimi kwanza nikiona mwenzangu anafanikiwa na kuwa najisikia faraja sana. Kimuona mtu anapambana, kwa sababu mimi mwenyewe nimepita kwenye misingi ile ile ya nini ya kutafuta. Ukiwa mdogo unatafuta maisha mpira na kuona maisha magumu sana. Kwa hiyo unatakiwa watu wa kukupa ushauri ili uweze kufika malengo yako. Mimi najisikia vizuri nimefanikiwa kuwashauri kama hao kina Boxer, kina Maka na kuweza kufika malengo yao. Najisikia mpaka leo tunaongea vizuri na enjoy nao nini, tunakumbushana zile story nini tulivyokuwa tunaambiana. Ya maisha yanaendelea.
Wanakupa ile heshima ambayo unaamini unastahili kupewa.
Ya wananipa, nashukuru Mungu mpaka sasa. Wananipa fresh, yani wananiheshimu, respect fresh.
Una nini la kuambia Wazanzibari ambao ndio kisiwa mnasema kile cha ni kama Brazil ndogo ama Spain ndogo? Watu wanaona ni kama wamejifungia Wazanzibari, ni wachache sana ambao wanatamani kutoka. Wanashindwa kuja huku kucheza ni kwa sababu wanaamini huku ni pagumu kuliko kwao. Hii ikoje?
Kweli ukiangalia mpira Zanzibar na mpira na huku ni tofauti, kwa sababu mpira nyumbani kule maslahi kwanza ni madogo Zanzibar, tofauti na huku. Alafu competition ya ushindani wa timu za kule na huku ni tofauti. Kwa hiyo mimi nawaambia Wazanzibari mpira wanaweza, mpira wanaweza, na wapo watu wengi sana wanajua mpira. Kwa hiyo mimi nachowashauri wajiamini tu. Mtu akipata nafasi ya kuja Bongo aje acheze, aonyeshe uwezo wake.